Mtazamaji wa Bongo5 TV, kama kawaida yetu tuletea exclusive interview na wadau mbalimbali wa sanaa. Said Fella, mambo vipi?
Naam. Poa poa, tunashukuru.
Naona tumekuvizia muda mchache baada ya kutoka kwenye kikao. Mambo yanaendaje kwanza huko mjengoni?
Tunashukuru, tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Tuko poa.
Kikubwa zaidi mimi nataka tuzungumzie tu Wasafi Festival. Ni tamasha kwa mara ya kwanza limetangazwa na WCB, na ukiwa kama ni mmoja kati ya wakurugenzi, na ni kitu kikubwa sana. Kwanza nawapongeza sana, mmekuja kufanya kitu fulani, lakini siku mnatangaza mlitoa kama tips kwa upande wa Alikiba kwamba na yeye kama atakupa na nafasi ya kushiriki ashiriki, na bahati nzuri Alikiba naye akarespondi vizuri kwamba yuko tayari kushiriki, lakini kwa namna ya kusponsor. Ukiwa kama kiongozi au mkurugenzi wa pale, unaizungumzaje hii nafasi kwanza?
Hii ndio tulipokuwa tunalalamika miaka mingi kwamba lazima tukue na mwanzo mzuri tuseme. Sababu tukiangalia kama tulikuwa tunasema lazima hivi vitu vionekane upande wa biashara, usionekane upande wa kugombana gombana. Ni ule ukuaji tulikuwa tunautafuta, ndio ukuaji ndio huu sasa. Kwa maana hiyo, mfano Wasafi inakuwa na festival yao, halafu Kiba anakuja yeye anakuwa kama sponsor. Ndio hichi kitu tunachotaka kwamba wenyewe kwa wenyewe tuinuane. Kwamba wanaweza kuwa Wasafi wanainua wasanii, Kiba naye anajaza mihela Wasafi. Unaona? Kwa hiyo tunakubaliana kwenye kukua, kwa sababu Kiba ana uwezo wa kulipa wasanii, si ndio? Nasibu akaandaa tamasha hivyo. Yaani mradi tunasema kwamba nipe nikupe. Mimi
Lakini tukiangalia hii issue kwa upande wa wasanii, tukimwelea Alikiba na Diamond, ni wasanii ambao hawajawahi kutoa maneno kwamba sisi tumegombana, lakini nahisi ni watu na labda media inaweza kuwa inasababisha hii situation.
naweza nikasema watu, media, lakini vile vile ndio ukuaji wa biashara yetu. Kwa sababu lazima usemwe semwe, lazima mfanyaje, lazima watu watengeneze chuki. Chuki, mimi napenda chuki zile zitengenezwe kwenye biashara, lakini sio chuki za kuvua nguo alafu haziko kwenye biashara. Nadhani unakuwa upuuzi. Na ndio maana tunapambanaga, mwisho wa siku tunaona kabisa kwamba nani anabaki, wengine wanakuwa chali, kwa sababu kwamba wanaingizwa katika ugomvi, wanaona kabisa hauna benefit na maisha yao, una benefit na watu midomoni mwao, una benefit na watu kwenye YouTube yao. Kwa hiyo la msingi sasa waone tulichokuwa tunakitafuta au watu walichokuwa wanakitafuta kuwepo hapa na kusupport kile wanachokifanya. Kwa hiyo tunarudia tena, mimi ndoto yangu kwa ile siku tulikuwa tunamtambulisha Mbosso kwenda Wasafi, nadhani Mungu anaanza kuionyesha wakati niko hai. Maana nilisema ningependa kuwa hai na nione hawa vijana wanashirikiana. Kwa hiyo na yale majibu ya Kiba niliyapenda. Naona hata Diamond hakuchelewa naye aliyapenda, kwa sababu mwisho wa siku akasema hichi ndio tunachokitafuta, kwamba watu tuonekane kwamba tunatengeneza platform nzuri ya kuendeleza mziki wetu, isije ikaonekana kwamba tunatengeneza chuki tu, chuki hapo hazina faida, tunawafaidisha watu kwa upuuzi.
Labda Alikiba baada ya kuposti ule ujumbe wake, mlichukua muda gani kudiscuss kabla ya kumjibu?
Hamna, kwa sababu ile jambo lilikuwa liko tayari, ndio maana ukaona limepanda, kwa sababu tulikubaliana tayari, kwa sababu meneja kwa meneja aliongea salamu na 7 likawa limeenda tayari, 7 akajibu, ndio maana umeona ikawa wote tuko fair. Naam,
Kwa sasa hivi tunashuhudia sasa Wasafi inadhaminiwa na Alikiba kupitia Mofaya.
inshallah, manake mazungumzo yanaendelea, itapokuwa tayari mtaambiwa, manake usiwe na haraka tu, usiwe na haraka, manake sasa hivi anasema anaizindua nje. Kwa hiyo atapofika nyumbani huku nadhani vitu vingine vitakuwa viko sawa. Isije kesho kaona ya Mtwara tumeanza bila kabla Mofaya haimo, mkaanza kusema kiko wapi? Mipango inaendelea, dogo ameanza kuzindua huko Nairobi. Ataposema sasa kinywaji kinaingia hapa Tanzania, si ndio? Basi na sisi tunaenda naye kwa sababu makubaliano tu.
Okay, huenda kwa wewe Mtwara tusione manjenjo.
Sijasema huenda usione, nasema huenda kama hujaona usije ukasema kwa nini hatujaona. Yaani mipango ipo kwenye makaratasi
Okay, lakini mazungumzo yakoje unavyoyaona?
mazuri, na ndio maana umeona mpaka wewe umejibiwa.
Okay. Lakini huoni kuna watu wanaweza kuleta chokochoko tena yakatokea kama yaliyotokea mwanzo?
Bana wewe kwenye chokochoko katika Afrika yetu, katika Tanzania yetu chokochoko zinakuwepo, lakini hatuzifikirii chokochoko. Mwisho wa siku anayevumilia matusi ndo anayekuwa tajiri.
Okay.
Certificate ya Bongo Flava lazima utukanwe sana, alafu ndo unakuwa umekomaa. Wengine wameshindwa, kagawa tusi mawili matatu katoka. Wewe chukule Said Fella kaanza kutokana tangu mwaka 95. Lakini mpaka leo yuko pale pale. Ndo nafaulu sasa.
So kwenye tamasha hii pia tumtegemee Rich Mavoko kumuona?
Nadhani hii tumesema hii ni yetu sote. Hatuna mpingamizi na mtu fulani. Akikubali package alogewa na yeye akikubali kufanya anaruhusiwa mtu yote. Haina mtu yoyote. Mimi mwenyewe nampigia debe mwanangu msanii Juma Kasimu Ali Kiroboto naye awepo.
Ah, Juma Nature.
Yeah.
Kwa nini Juma Nature umeangalia?
Na, kwa sababu kuna watu wengine wale waliokuwa zamani wanaofikiria Fella iko hivi, kumbe Fella iko hivyo.
Wao walibebeshwa upumbavu na watu wengine. Lakini Juma Nature hayuko vile, mimi siko hivyo, unaelewa? Sisi tunaelewana sana. Lakini kuna watu walipandikiza kama ulivyosema, kuna watu wanapendaga zile choko choko. Lakini mimi mwenyewe ndo mtu wa kwanza kuambia timu Salamu, Diamond, nani mwenyewe, amini Tale, jamani Juma Nature lazima awepo. Kwa hiyo sasa tunaongea na uongozi wake, wakisema hiyo tarehe 24 wako sawa tutafanya, hawako sawa tutaangalia sio, lakini ili mradi ili tamasha nitapenda yani awepo. Naona watu wangu niliwapendekeza wapo wengi.
Ni kama mwingine na
Professor J lazima awepo. Mheshimiwa Temba naye lazima awepo.
Okay. Nataka tuame kidogo kwenye Wasafi Festival. Nataka tuzungumze tu kwenye tasnia yetu ya muziki. Tukiangalia Lady naye alikuwa kimya muda fulani, akaja na tamasha lake lile Vocals Night na amefanya vizuri sana. Professor J alikuwa ubunge ulikuwa busy akarudi vizuri sana. Wasanii wakongwe tunaona bado wako kwenye ramani, hata kama wakiamua kufanya kitu wanafanya kitu. Lakini kumekuwa kuna kwa mfano Lady Jaydee kabla ya wakati anazindua tamasha lake alizungumzia kwamba alitamani kunywa sumu kutokana na hali ya mziki au labda ni maisha, lakini mwisho wa siku watu wanazungumziaga ni hali ya mziki kidogo inaita stress na labda huenda kuna wengine ambao wanatamani labda kutoka. Hivi karibuni pia Professor J aliandika juzi kitu mtandaoni kwamba kuna wadogo wanawasupport sana lakini wao hawaonyeshi support. Ni kitu ambacho kinavunja moyo na hata support tena msanii kwa namna yote. Unadhani tatizo linakuwa ni nini?
Au unajua ukiwa muwazi unaweza ukafanikiwa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema mimi naunga mkono alowazungumza labda profesa, kwa sababu mwisho wa siku sio kwa kungwi tu, basi hata kwa mwali kuliwe. Kwa hiyo labda akawapa warning, lakini mimi ninavyojua leo ya profesa alichokiandika sio ndo alichokisema. Umeona? Yaani kuna vitu lazima kama anawakanya. Jamani mnaona? Mimi nawasupportini nyinyi, lakini nyinyi kuna muda mbona inakuwa kama ngumu wakati nyinyi mnanyatia, kuna muda mwingine blaza hiyo. Ushanielewa? Kwa hiyo yeye alikuwa kwenye yani kama anawasi watu mnavyotakiwa kuishi muishi hivi. Yuko sawa.